Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi ninaamua kutoa hii video, nazungumza kama mzazi, nazungumza kama mama, nazungumza kwa sababu yale yanayoendelea ni mambo ya kusikitisha sana. Vijana wetu, ujumbe wangu wafikie, kwa sababu chenye mwakipigania mimi sioni kitu gani mwakipigania. Utakayeharibikiwa ni wewe, atakayekosa ni mzazi wako, na hii siasa itaendelea kwenda vile ambavyo yaenda. Kwa upande wa huu Mombasa County vyenye yaenda, hawa wenzetu wanaojiita human rights ni warongo, ni wanafiki. Hizo ni NGO zenye zinasimamiwa na wazungu. Hawa wanapata mishahara. Vijana wetu mwaenda mwawadanganya, mwawatoa hatu waende wakapinge finance bill. Wewe waenda kupinga finance bill, wewe si mbunge, wewe si MCA, wewe si lolote si chochote. Lakini kwa sababu mmetake advantage, mwajua wazi watoto hawana pesa, wanapenda starehe, lazima mtu aende akakae maskani, mnachukua advantage, mnachukua pesa mnawapa vijana ati waende wakafanye maandamano. Haya, mnkwenda kwenye maandamano, si mkaangalia hayo mliokwendea. Wewe waenda kujipiga kifua, watafuta guts. Hati wewe mwanamke wajikuta wewe mwanamke jasiri, uenda kumfuata mwanamke mwenzako, wamthreatening na wajua wazi yule amvaa crown. Wamuonesha kuwa mimi mwanamke na nitakufanya nitakavyokufanya. Mimi nasema hapa peupe bana. Wanawake tuache nonsense. Ikiwa wewe mwenyewe nyumba yako, ndani ya nyumba yako washindwa kuicontrol, wewe utacontrol nchi? Alafu nataka kuuliza swali, wapigania nchi, wewe uliumba? Wewe kuna mtu ulimuumba? Ho fulani mwizi yoiba pesa za babako. Mbure mtu usimamishe babako awe president. Watu wafunguke bana. Haya maisha aliyekuleta duniani ni Mwenyezi Mungu, si binadamu. Kwani Mungu alikuumba uishi kwa sababu ya siasa? Ama Mungu ankuumba uishi umwabudu, ujue Mungu yuko, natafuta riziki yangu kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na ananipa riziki mimi Mwenyezi Mungu. Kuna mabiashara mengi sana waweza ishi ukifanya business. Kiongozi aibe hata billions zako. Za kuhusu nini wewe? Babako hana hata kampuni. Babako hana hata business kubwa. Babako hata aleti mzigo na meli kutoka nje kuja Kenya. Wanaokatwa tax ni matycoon. Ndio ambao wanatuletea fujo hapa Kenya. Vijana wafanye maandamano kwa sababu ya kuwa defend wao. Oh, tax iko juu. Mama sukuma yupi aliyefuatwa akaambiwa akalipe tax? Mama viazi yupi aliyefuatwa akaambiwa akalipe tax? Jukumu kubwa la mwananchi wa Kenya ni unga wa sima. Chakula kimeshuka. Jamani, wenye mashamba wako mashamba wanalima, wanatafuta riziki zao. Nyinyi wengine mko yani mko town mkitafuta njia ya watoto wenzenu watakufa vipi, msacrifice damu kwa maisha yenu nyinyi. Alafu neno la kwanza la pili, Ruto. Hamna ajenda nyinyi. Ajenda ni Ruto. Oh, Ruto one term. Oh, Ruto one term. Babako waweza kuwa president? Wewe unayemwambia Ruto one term na kuuliza babako yaweza kusimama akawa president? Ama mwaone huu president ni kazi ya mzee wa mtaa? Hamuna haya wala hamjui vibaya. Nyinyi mnataka kumweka Ruto katika attention. Mkiambiwa mseme oh, watu wa support. Mimi mtoto wangu nilimzaa mwenyewe atoke ndani ya nyumba yangu aende akafanya maandamano kwa kutafuta nini? Hii dunia aliyoiumba Mwenyezi Mungu, si Ruto. Na kama wajijua wewe uliumbwa na Mwenyezi Mungu, tafuta riziki yako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ruto haumbi mtu. Hii nchi wewe waiweza ukaachiwa. Ruto ampata serikali ikiwa empty. Only 2 years amepambana. Hii ujumbe wafikie wananchi wa Kenya wote. Serikali ya Kenya ikiwa na Kibaki, Kibaki alichukua pesa za deni. Uhuru akiwa president hakumaliza deni. Akatoka na pesa nyingine, hakulipa deni. Ruto sasa hii you fight, yuwalipa deni. Wewe wataka deni lako la nchi ya Kenya lilipwe nani? Waganda waje walipe, ama wa Ethiopia, ama wa Sudani waje watulipie?
Wewe ni Mkenya, simama na nchi yako kama Mkenya. Ruto yuwabambanya, yuwa fight 2 years, ametuonesha mfano. Leo nyinyi kuna mtu ambaye yeye alikuwa ndani ya serikali. Sasa roho ya muuma ati Ruto hafai, Ruto aende, Ruto one term. Babako waweza kuiongoza ino nchi? Sikizani bwana niwaambie, samaki mkunje kama angali mbichi. Nchi itaenda venye yapelekwa. Hakuna mtu yuwafurahia mtoto wa mtu atoke. Hakuna mtu. Mimi kama mzazi nabeba mimba miezi 9, siwezi kubali mtoto wa mtu auliwe. Siko pamoja na serikali. Lakini hamtatukana polisi mkatake advantage ati mwataka justice. Kama ni huyo mzee ameridhika, ndiye mwenye mtoto, ndio mwenye uchungu, ameridhika, amepewa pesa na Ruto, amepigiwa simu na Raila. Kenya huwa hakuna fujo. Maandamano huwa ni ya Raila Amolo Odinga peke yake. Huwezi kuwa wewe umtukane mheshimiwa, umtukane Raila, alafu sahii wewe ujifanye mkwa malikia. Sasa mkwa wasema Raila ndio enemy, Ruto ni enemy, wakati wewe ulikuwa ndani ya serikali ukitukana, ukisema kuwa watu wapinzani wabaya. Jamani, watoto wa kivulana jipeni shughuli, mwapigania nchi. Wewe inu nchi wewe yeza ati mwatafuta haki? Haki gani? Mtu ndani ya nyumba yako kucontrol nyumba yako, wewe kama mwanaume washindwa kurespect mamako aliyokuzaa na kumsikiza, huwezi. Waenda nje kwenda kuweka fujo nje kwa sababu ya 500 na 1000 na 2000, ukisema kuwa una justice. Justice gani? Kama mwaona kiongozi waiba, wewe usimame na wewe kaibe. Kama watu waiba na munjua kweli hawa watu waiba, na wewe simama uwe kiongozi.
Choma. Hamuna ghera, hamuna uzalendo, mnapiga ngoma za vita. Watoto wetu waende wapi? Ha? Tuende wapi alafu? Oh, sijui makazi, sijui oh, sijui nini. Kwani share zimebadilika? Share zimebadilika lini? Tutawaambia mkipenda msipende. Kama kifo kimefanyika cha haramu tutakemea na tutasema haki ichukue mkondo wake. Lakini masuala ya kuchanganya jambo lingine na siasa, boss, anyi hamuna siasa kutuliko bana. Amumwezi, amumwezi Rais Ruto, amumwezi. Amumwezi, tafuteni mwanzo, tuleteni huyo atakayempinga. Tuleteni, ndio tuko tayari. Sasa kafa babangu mzazi, kafa babangu mzazi nkamlawali. Kwani kifo ajabu? Kifo sio bina. Kifo chafanyika na nani hata ukasema mangapi itamregesha mtoto kwenye maisha yake. Hebu tuacheni, wacheni tabia mbaya. Kuweni wazalendo. Kuweni wazalendo. Mimi naambia hiyo issue ya one term tutapambana. Mie mvuvi wa pweza nitapambana na nyinyi mwambani. Kisha niona atakayemwangusha William Ruto nani? Labda Mungu. Ila wanadamu tumezoea domo nyumba ya maneno tu. Hata bila ya pesa. Hata bila ya pesa. Sirubuni mimi msimamo wangu kwa sababu ya hela. Mimi nimempinga rais wa nchi na nimekuwa seneta. Palipo na haki papewe haki bana. Wacheni.
Nyinyi wa Kenya mwapenda umbea. Wa Kenya mwapenda umbea. Jamani, hii sijapata kuona. Yaani ukitaka kutafuta umbea, uliza Mkenya, atakwambia umbea wote. Jamani, jamani nyinyi ndugu zanguni. Baturi, wasikiaje sahi? Tangu jana waliwana umbu mwenzangu na bado. Hiyo ni tela, jimuvi laja sasa. Ulilitindinganya na wenzako akakutindinganyia. Wajifanya he, Waislamu, sijui akinama, nyimo wananuka, oh, Waislamu. Wajua kama una kisa na mtu, malizana naye. Kama una shida na shehe fulani, malizana naye. Kama ulifanya ulichokifanya, shehe akakuingilia, malizana naye. Uache kuingiza mambo ya dini. Baturi kimeumana.
Baturi, I love you. Baturi, I love you manake. Tena kumbe wewe mwenzetu we ni Mkamba. Mi nilikuwa nafikiria Mkosti mwenzetu, manake Mkamba sio Mkosti. Mi nilikuwa nafikiria wewe Mgiriama mwenzetu, eh? Gadza kwenda gadza uya vidze vino. Nahonaje haturiho ni hatamu. Mpaka wamama wa 001 wanakulaumu we mtu mmoja. Kila ukienda chooni ni Baturi, ukitoka bafuni ni Baturi, ukienda wapi ni Baturi, ukitoka hivi ni Baturi. Baturi wewe wewe mmoja unakashifu dini ya Kiislamu, sijui Waislamu wanakunde mbazi pojo. We mtu mmoja, mara masheha wanawala sijui kulawiti watoto wa kike, sijui watoto wa kiume. Mtu wewe wewe mmoja Baturi kwa zungumza hayo yote. Leo hii umeingia mahali pabaya. Maandamano, wewe uliitisha maandamano weka nani? Eh? Aliouliwa si nduguyo, si mjombako, si mnani chochote kwako. Kisa na maana yeye ni Mkenya na yeye ni Mkenya. Haya, wewe umefanya maandamano juzi, babake mtu ashapigwa huko milioni 2 na karibia zote. Akabonyezewa kidude mpaka na rais akampigia simu. Wewe uliokuwa washwa na kitu gani? Hivi usubira kwenda lasha mtu vile. Nyumba usiilala, weza kuinyima mtu kulala. Haya, ukwenda kukuwa na heka heka, kisa na maana wafanya maandamano, kisa na maana ni kijana aloliwa na maskari. Wewe ilikuwa na kuhusu na nini? Usoka ukatulia na huo mdomo wako mpana kaa wangu. Usoka ukatulia. Eh? Pua ndefu utafrika mbe ni uzi wa jeneza, utafrika mbe ni uzi wa sanda. Jamani we mwanamke. Sasa hivi naona utakwenda kusimama mahakamani. Na pia kuna wenzako wanaobii zako. Sawa. Sasa hii imekuwa kama fursa ya wewe kuingia katika huo mtego. Mwana kulitaka, mwana kulitafuta, yani mwana kuligeti, mwana kulitaka. Sawa, wajifanya wewe una nguvu, wataka kushindana na serikali. We nani kikojozi mmoja tu kama mimi? We nani? Baturi, we ni nani? Serikali sikushike. Eh? We nani mwenzangu? Juzi nikakwambia tukutane live, ana kwa ana. Lakini ukajifanya wewe unajua sana, wewe ni msomi. Elimu yako sasa mbona tangu jana walia naomba huko uliko. Hiyo elimu yako singekusaidia, hicho kizungu chako cha hapa na pale sikingekusaidia. Uonaje sahi? Hapo ulipo Mpatamu, Mpatamu, seli ni nzuri. Huko kuna chakula cha bure, kuna TV siku hizi mpaka wifi ziko huko ndani. Wajifanya, "Tunaitisha maandamano. Kijana ameuliwa, alikuwa ameoa Mgiriama wa kwetu." We ni Mgiriama. Alikuwa amefanya nini? We inakuhusu na nini? Babake sasa uso kwenda kurudi mzuri, sawa. Babake kijiuso chake South Africa ambaye anafanywa masaji 24 hours. Kisa na maana shapewa pesa. Eh? Wewe uliokuwa unataka kwenda kusimama na kesi, uenda kumuuliza nani kesi ya kijana asokuwa wako? Huyo kijana ulisikia alikuwa anakaa, haya tuseme alikuwa akikaa Coast, amezaliwa Coast. Na hata kama amezaliwa Coast, wewe inakuhusu na nini? Pilipili sio ile ya kuwashiani. Angalia huku Nairobi, vijana venyewe wengine wameharibiwa kazi, kijana akachomewa bodaboda, wengine wamechoma magari. Wafikiri kuna faida gani sasa? Watoto wa Gen Z walisimama na yule kijana aliouliwa, lakini babake madamu ashabonyezwa kidude, eh? Story ishakwisha hiyo, ishazikwa kwa kaburi la sahau, ishapelekwa yani ishazikwa stori ya huyo kijana kwa kaburi la sahau. Tutabakia kusema tu iliende ikarudi ikatoka ikaende ikaende ikarudi ikafanya nini? Leo hii wenda kuitisha maandamano, Wafanya fujo, waonaje venye ulishikwa hilo jishungi lako ukatiwa ndani ya gari? Aibu si aibu? Umejidhalilisha. Kisa na maana uliokuwa mtetea kwani ni mjombako, ulikuwa unamtetea ni ndugu yako, ni mtoto wa kakako, ama wewe uliokuwa na uko naye, ama wewe ulilala nao babake kijana. Ovyo. Ukae kwa kutulia sasa, ujibu mashtaka ya mashehe kuwadhalilisha Waislamu wote duniani, maana umedhalilisha Waislamu wengi sana kwa machafu unayozungumza. Umedhalilisha watu wa Lamu, umedhalilisha watu wa visiwani, kila mahali umedhalilisha Muislamu.
Sasa naona sasa serikali itafata sheria. Yaani wewe huko uliko kaa kwa kutulia, kaa moja. Yaani wewe kaa kwa kunywea, kaa vile unavyopiritoni kati ndani ya maji. Wacheza na serikali. Kwa unafikiri serikali ilikuwa ni ya babako ama ni mjombako? Ovyo. Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imeingia na kicheko kwa ajili ya Baturi. Juzi Baturi ilikwambia tukutane Friday ukaleta nyodo. Yeye wanaje sai? Mpatamu mahali kwenye uko Central. Na ukitolewa hapo Central utapelekwa Manyani. Sasa jamani, kwanza salamu alaikum. Nacheka lakini ina huzuni, manake bado msiba wangu haujaisha. Sawa. Inshallah Mungu akinijalia tutakuwa na mazishi Jumamosi tarehe 28 2025 mwezi wa 6. Tutakuwa pale Coast General kama nilivyoambia hapo awali. Haya. Nimetoka kwa Baturi naenda kule Kisumu kule kwa Wajaluo. Lakini msikuje hapa mkanipigana mawe. Sawa? Manake huu mtandao kila mmoja anautumia, na anautumia kwa uzuri na anautumia kwa ubaya. Watoto wangu. Mlipokuja kuona mwenzenu akapigwa yule. Alienda akachukuliwa kwa babake akiwa anakula sima nani na sukuma. Ojwanga sijui ni Ojwanga sijui ni whatever wanani huyo. Sawa? Babake alijua ni kipi kinachoendelea. Sawa? Wajua tuache kufumbia, tuache kuelemeza kidole cha lawama kwa serikali. Ni sawa, serikali tunaipa lawama kwa sababu walioenda kumshika ni serikali. Lakini siku zote unaambiwa siku nzuri inaonekana na saa ngapi? Na usubuhi. Babake kijana alijua kabisa kwamba mimi mtoto wangu akachukuliwa na polisi. Kilichofanya yeye hakufatizia mpaka akahakikisha mwanawe akaingia Nairobi kitu gani? Alikuwa anajua. Alikuwa anajua mahali kwenye mziki utaenda kuchezwa. Sasa basi, cha kushangaza mzee alitengeneza tuseme kama ni drama. Wajua kuna drama na movie. Sasa hii huyu mzee alitengeneza drama akijua kama movie yenyewe inakuja. Sawa? Yaani ile ilikuwa ni tela, sasa movie ilikuja baadaye. Tela ilikuwa hivi. Mzee alipopata habari ya kuwa mwanawe akauliwa, alitoa machozi yasokuwa na kiwango. Macho yalifura, machozi yalimwagika pasipo kujua hatma ya maisha, yani hatma ya kifo cha mwanawe. Tunaelewana ndugu zanguni, pasipo kujua hatima tuseme ya kesi ya mwanawe. Hapo hapo tena tukarudi tena, mzee akabonyezwa kidude. Sawa, huku vijana wenzake wakiandamana, gari zilichomwa, pikipiki zilichomwa, kuleta tena shida ndani ya hii Kenya. Maana pikipiki ikichomwa, gari ikichomwa, kijana akiumia, unatarajia kitu gani? Ha, vijana wote wa Nairobi walikuwa na maandamano kwa sababu ya kijana huyu, kijana mmoja. Kijana huyo huyo amempelekea mpaka sai Baturi yuko ndani, mama wa 001. Tunaelewana? Akisema kuwa kwamba polisi sijui ni whatever, kunde mbazi pojo maharagwe, pasipo kujua Baturi hichi babake alikuwa anakijua. Mzee hapa usikuje hapa na ukakana, hii kitu unaijua. Siku zote alalaye na mgonjwa ndiye anayejua nyono za mgonjwa. Sawa, wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba hili litatokea, lakini sasa ukatengeneza kama drama movie, ukatuonyesha kuwa kwamba wewe una uchungu wa kupitiliza juu ya kifo cha mwanao. Lakini cha kushangaza, ulipobonyezwa 200,000, milioni 2 na rais wetu, mheshimiwa wetu tunayemtegemea kwa hali na mali, alipokubonyeza kidude, kukarudi tena yule wake tandawili akakubonyeza tena milioni 1. Je, uso ling'aa haukung'aa? Ulionyesha uso tabasamu, hukuonyesha? Ulionyesha. Na hii tabasamu hii ulionyesha kwa sababu umejua kabisa kwamba kesi ya mwanao imezikwa kwa kaburi la sahau. Tunaelewana vizuri? Na ulifurahikia wewe, lakini sidhani kama kuna familia ambayo inaweza kufurahika na hicho kitendo ulichokipokea. Unasema kwamba unashukuru, alhamdulillah, Rais akakugonga milioni 2 mzee, tangu uzaliwe, hata labda ulikuwa hujakutana nazo njiani, hujakutana nazo barabarani, hujaziokota, yani zimeingia tu from nowhere. Kisa na maana roho ya mwanao. Mtoto huyo huyo moja amefanya mazingira sasa hivi watoto wengine hawana kazi. Kijana alichomewa pikipiki, kijana akaharibiwa kila kitu kwa sababu ya roho huu mtu mmoja. Umenielewa? Yaani huyo mwanao ameleta uhasama mwingine ambao kama unga uliokuwa tunanunua 200, sasa unga tunaweza kununua 270. Kama uliokuwa tukinunua 160, sasa tutaenda kununua 290. Kwa sababu gani? Hiyo ni kazi. Vitu walivyoviharibu ni lazima watu watalipa. Na nitalipa mimi na wewe waliopewa hizo milioni 2. Tutoke kwa huyo kijana, tunakuja kwa huyu mwenye alikuwa ameolewa na huyu mtoto wako ambaye ni mtoto wa Kigiriama. Sawa? Haya, wewe ukapa hizo milioni 2, huyu msichana watu mwamtarajia kitu gani? Ama hiyo nyumba uliojengewa ndio atakao kumsaidia yeye? Hapana. Tena aliachwa na mtoto mdogo. We mzewe, ujue Mungu anakuona. Kama ulikuwa unajua kabisa, mimi huwa mara nyingi jamani, sisemi kwa ubaya, lakini utakapokuja kujua hapa kuna shida, hebu jaribu kutatua hii shida ili mambo mengine yaende. Utakapokujua kwamba nyumba yangu ikaingia nyoka, hakikisha nyoka huyo ukamuua ili maisha mengine yaende. Afadhali umeisha maisha ya shida lakini una familia yako, kuliko kuishi maisha ambayo uliishi maisha ya shida alafu unakuja kuishi maisha ya kiufahari na mwanao hayupo. Ungelikuwa unataka pesa mzee, watu wana travel ni kwenda Warabuni, watu wana travel ni kwenda Ulaya na Amerika, nchi za mbalimbali kwa ajili ya kutafuta pesa. Lakini babangu, Mwenyezi Mungu, yani shetani akakuingia. Unaona sahii roho ya mwanao moja imesababisha maafa ambayo mpaka mwingine jana akakufa. Hii si haki. Hii si haki. Na kama ni haki, mbona ulinyamaza? Ama kama ilikuwa ni haki, kwa nini ulipokea hizi pesa? Ungemwambia rais, alhamdulillah, nashukuru Mungu, wacha nione serikali itafanya nini baadaye. Lakini ulipodungwa zile milioni 2, uso wa kung'aa, manake siku zote uso wa tabasamu unaonekana, uso wa huzuni unaonekana, roho ya majonzi inaonekana, lakini ulitoa shukurani katika nafsi yako, umemsafishia nia hata yule alohusika kwa kifo cha mwanao. Yani ulimsafishia nia isiokuwa na matarajio, yani ukamsafishia mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye hana dhambi, mwenye dhambi ni mwanao aloandika ujumbe wa kupotosha watu. Hapa Kenya ukitaka kuishi vizuri, hakikisha usifatizie mambo ya watu. Ukitaka kuishi vizuri, wewe ka wewe kama wewe, ng'ang'ana na kazi yako, kama ni ya kuosha nguo, ni ya kufua nguo, kama ni ya kulisha mbuzi, ni ya kulisha ng'ombe, hakikisha kazi yako umepambania. Lakini huwa mimi nasema, kwa nini watu wanafanya hivi vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, chembe cha wagunya? Yaani havina kichwa wala miguu, chembe cha wagunya wanavyosema. Eh? Haya, saa hii Baturi yuko ndani. Baturi yuko ndani na Baturi na kesi karibia zote. Alituhakikishia kwamba wanoharibu vijana wetu Coast, yani Coast ambao ni 001 ni wakubwa ambao wako ndani ya bunge na ni viongozi ambao wako Mombasa. Akatuambia kuwa kwamba vijana ambao ni wasenge, hata wale mashehe na mashetani wako ndani ya huo uchafu. Kwa hivyo Baturi, una kesi ya kujibu. Una kesi ya kujibu mbele ya koti. Maana umedhalilisha sana wewe watu wengi, ukijiona wewe ndio ni kiumbe bora, pasipo kujua ipo siku serikali itakutia kwa mikono. Je, yani kijana ni wa Kisumu, wewe unakwenda kuleta maandamano ndani ya Mombasa, wewe ni nani ulete maandamano? Walioko Nairobi ndio walikuwa wanatakana wafanye maandamano. Haya, wewe uliokuwa unamtetea huyo kijana Kijaluo ni mko wako, ni shemegi yako, ama ni mtoto wako? Unaona mahali kwenye serikali imekuweka. Sasa hii unahitajika ufunguliwe kesi za mashtaka yote ya kudhalilisha mashehe, ya kudhalilisha Waislamu wote duniani. Mjalana mwanaharamu wewe, usokwa na fadhili. Mkamba wewe na dini, lakini dini yako ni potovu. Mjalana wewe, hayawani. Baturi, una kesi ya kujibu ndani ya mahakama ya nini, ndani ya polisi huko Mombasa. Una haki ya kujibu kesi zako zote za kudhalilisha Waislamu wote duniani. Kumani na zako wewe mjalana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.